E bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea jana katika Wasafi Tigo Tumewasha, kitu cha kusikitisha sana ni baada ya Rayvanny kuweza kudondoka jukwaani na kushindwa kufanya show yake na kuweza kumalizia show yake, ambapo Baba Levo aliweza kumshika Rayvanny Boy na kuweza kumnyanyua na kwenda naye backstage. So kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi waliweza kusikitishwa sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Vanny Boy imekuwa ni vibe kubwa sana, basi ni ile vibe la Vanny Boy, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea kwake jana imekuwa ni kama sio siku yake ya bahati, na kitu hicho hapo bwana kimeweza kuleta utata mkubwa sana na watu wakaweza kukasirika, lakini pia watu wakaweza kumwonea huruma sana Vanny Boy, na hii yote ni baada ya kuwa akicheza ngoma ya Ngongingo yoyoyo, nasema ngongingo yoyoyo. E bwana, hivyo ndivyo ilivyo, na siku zote watu lazima waelewe kwamba Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia anakuja na albamu yake inaitwa Sound from Africa. So bwana, ndivyo ilivyokuwa jana katika Tumewasha na Tigo Dar es Salaam 30 January 2021. So una maoni gani kutokana na kitu hicho hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia unaweza pia ukasubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.